Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wala msumbui wala.
Mambo, karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu mrembo Hamisa Hassan Mobeto pamoja na Big CC wake Tanzania Sweetheart Wema Sepetu. Sasa kuna video ambazo zimeonekana katika mitandao zina trend kwa kasi sana, Wema Sepetu akiwa na Hamisa Mobeto wakipari usiku fulani hivi, kitu ambacho kimezua maneno mengi sana katika mtandao. Hiyo video inamuonyesha Hamisa na Wema wakiwa wanacheza kweli kweli, wanapari ile mbaya usiku, na taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba ilikuwa ndio pati ya kusherekea kumbukizi ya kuzaliwa kwa Wema Sepetu. Kama unakumbuka tarehe 28 Wema ndiye ilikuwa ametimiza miaka 30 kwa mujibu wake. Kwa hiyo alikuwa bado hajatulia, hajafanya pati ya kukutana na marafiki, jamaa na watu wake wa karibu. Kwa hiyo jana ndio amefanya hiyo pati, na Hamisa alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamehudhuria katika pati hiyo, na kuambia mabusu kama yote wanapeana pale nini, wamecheza, wamejiachia. Kitu ambacho kimeleta maneno katika mitandao ni kwamba kwa hiyo Hamisa ameanza kubadilika sasa hivi. Yani watu wanasema da, Hamisa ni nini kimempata mpaka ameanza kuwa mwema kwa watu wengine? Kwa sababu tunafahamu Wema na Hamisa walikuwa ni mahasimu, walikuwa ni watu ambao hawapatani kabisa, yani timu zao zile mpaka zikawa zinawatukanisha katika mitandao. Lakini kwa sasa Hamisa ameanza kubadilika na taratibu ameanza kupatana na watu ambao walikuwa hawapikwi chungu kimoja wakaiva, kitu ambacho ni kizuri, sababu mtu anaweza akasema sasa unadhani ni vibaya? No, ni kitu kizuri, lakini comment sasa zile za waja kwamba wamepatana, ni kitu gani ambacho kimewapatanisha? Wengine wanasema hapa watakuwa wanatafutiana madanga tu, hapa kuna nini, vitu kaa hizo, kwa sababu ni watu ambao walikuwa hawapikwi wakaiva kiukweli. Sasa nikasema si mbaya nikufahamishe kujua kwamba Hamisa na Wema Sepetu kwa sasa wameanza kuwa marafiki, na hivi karibuni tuanze kuona mavideo yao, mapicha yao mengi tu wakijiachia wakiwa wanakula bata. Baadhi ya watu wakaanza kupongeza wakasema ndio urafiki ambao unatakiwa kwa sasa. Unajua yale mambo ya kuwa na mabifu tena kila siku mnanuniana, kitu ambacho kinawafanya mnuniane sasa hivi kila mmoja hayuko nacho. Tunajua kitu ambacho kinawafanya wanuniane, nadhani unafahamu ni Diamond Platnumz, mtu ambaye alidate na Wema lakini pia amezaa na Hamisa. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa point kubwa ambayo ilikuwa inafanya wasiweze kupatana kabisa. Kwa hiyo hii kuelewana kwao imekuwa kitu kizuri sana, na hata baadhi ya watu wamependa, kwa sababu hivi juzi kati tumeona Hamisa amepatana na Tanasha, mtu ambaye tayari amezaa na mzazi mwenzie, lakini walipatana na wanashoneana nguo. Unaona kabisa Tanasha anashona nguo kwa Hamisa, Hamisa anamposti mtoto wa Tanasha, sijui happy birthday mtoto wetu, Mwenyezi Mungu akukuze vyema, kitu ambacho ni kizuri sana. Sasa huku kwa Wema pia tulikuwa tunatamani siku moja kuona wakipatana, kama ambavyo tulikuwa tukitamani kuona Wema anapatana na Kajala, Wema anapatana na watu wengine. Kwa hiyo kwa Hamisa pia imekuwa hivyo hivyo, wamepatana na tunaona kabisa alimwalika katika pati yake na mambo yameenda bulbul, kwa sababu huko nyuma Hamisa alikuwa ni mtu ambaye haalikwi kwenye shughuli za Wema. Sababu kubwa ni kwa sababu Hamisa alizaa na Diamond, mtu ambaye alikuwa kidate na Wema, na Hamisa anasema anamuita Wema Big CC, lakini alithubutu kwenda kudate na Diamond, mwanaume wa Wema. Kwa kile kitu Wema kama vile aliwekaga chuki, si unajua kuna vitu vya kushare lakini si kushare mwanaume. Ni kitu fulani ambacho huwa kinaumiza sana, yani kinaumiza mno. Hata kama mtu umeshamwacha ukiona yupo na mtu mwingine alafu ni mtu ambaye ulikuwa unampenda, waga kama vile kuna kale karoho fulani kama penzi kanakuja, da, kwa hiyo amedate na fulani sasa hivi, si bora angerudi kwangu, sijui hivi vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikawa inaonekanaga kama vile Wema hafurahii kumuona Hamisa vile. Na kuna kipindi fulani walikuwa wanapigana madongo, utimu kama wote wanachambana kwenye mitandao, wanamuita Hamisa mwanga, wanamuita Hamisa hafai, lakini yote ni yote, leo tunaona tofauti zao zimewekwa pembeni rasmi, wameamua kupatana, mpaka unaona watu wanacheza kwenye video pamoja hivyo, wanasogeleana nini, ujue basi mapenzi yamerudi. Kwa hiyo nikasema si mbaya nikufahamishe uweze kujua kwamba Hamisa na Wema sasa hivi mambo ni bulbul, yale matofauti yao wameyaweka pembeni. Diamond atadili na mahusiano yake mengine huko, na wenyewe watadili na mapenzi yao. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Nakumbuka mwaka jana pia ni kama vile walirudianaga hivi urafiki kidogo, alafu mwisho siku kama tena wakachuniana. Kama unakumbuka hata Wema aliwahi kununua t-shirt kwa Hamisa na akavaa t-shirt sare na Hamisa, ilileta maneno mengi, lakini baada ya pale kuja kuonekana tena kama hawako sawa hivi. Lakini sasa hivi mpaka wameanza kucheza pamoja, wanaalikana kwenye mapati, it means kwamba tofauti zao zimeisha. Ingawa comment za waja zimekuwa nyingi, na kuna mtu mmoja amenichekesha akaniambia ni vizuri kwa wao kupatana, lakini muda si mrefu mtaona wanatofautiana. Watu wakauliza kwa nini, akasema Mama Dangote hawezi kufurahia kuona wakiwa sawa.
Kwamba eti Mama Dangote, si unajua Wema na Mama Dangote yani ni watu fulani ambao wanapatanaga. Katika wakamwona Mama Dangote ambao huwa anapatana nao ni Wema Sepetu. Kwa hiyo yule mtu akatania akasema kwamba mnaona wako peaceful, lakini muda si mrefu watatofautiana. Kwa nini? Mama Dangote hawezi kuona wanapatana kwa sababu Mama Dangote na Hamisa hawapatani. Wengine wakasema wamepatana kwa sababu ya ngoma ya Diamond kama inawahusu wote, majibu ya koko ya Mbagala, sijui suna umesikiliza ule wimbo wake wa Hainisumbui namna ambavyo ameimba ile mistari kwamba wanasema wameamua kupatana ili kumkomesha Diamond, sijui nini. Mambo ni mengi, lakini yote ni yote, sisi tumeona hicho ambacho kimeonekana katika video, tukasema si mbaya tuweze kukufahamisha uweze kufahamu kwamba Wema na Hamisa ukaribu wao umerudi, urafiki umerudi kwa kasi kabisa, na Hamisa ameanza kupatana na watu tofauti tofauti kama ambavyo alianza kwa Tanasha, sasa hivi imekuwa kwa upande wa Wema. Basi hata wale watu wengine ambao ni mahasimu wake ambao mmekuwa mkitamani kuona wakipiga story wakipatana, basi mwisho wa siku tutaanza kuona wanapatana, kitu ambacho ni kizuri, ni kitu kizuri sana. Na katika kupatana kwao kuna kazi zitafanyika. Si unaona amepatana na Tanasha, anamshonea nguo, anaingiza mtonyo, Tanasha anapendeza. So hata Wema tunatarajia baadhi ya mavazi yake sasa hivi yataanza kushona pale Mobeto Stylist, kwa sababu Hamisa ni fundi wa mavazi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, kinaleta hamasa pia. Mambo ya magomvi waga hayapendezi, alafu unakuta mtu ambaye mnamgombania tayari ana mahusiano na mtu mwingine, na tunaambiwa kwa stori za chini chini kwamba Mondi hivi karibuni anaoa, kwa mujibu wa salamu kwamba vimeshaanza vikao huko, kuna magrupu ya vikao vya harusi. Kwa hiyo tutarajie kuona mengi. Mimi naitwa Fatma, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Tuambie katika hili la Hamisa na Wema kupatana, una ushauri gani kati yao ili wasiweze kutofautiana tena? Drop your comment and then tutapita nayo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.